Studioni tunafurahi kuwa wageni ambao wanajumuika nasi ni viongozi na viongozi watarajiwa. Hapa naye Bwana Meshack Mochoge, mbunge mtarajiwa kutoka West Mugirango. Alafu upande wa mwisho mwenyekiti wa chama upinzani ODM kutoka eneo la Kibra anafahamika kama Ochieng Jera, ama ni Jera Ochieng.
Ochieng Jera.
Ochieng Jera, karibuni sana.
Asante.
Sana.
Haya, tuanzie upande huo. Kwako wewe, miaka mitatu hii tangu tulipokwenda debeni hadi sasa, unaona vipi maisha ya mwananchi, hususan pale ambapo unawakilisha maeneo ya Kibra? Unaona kuwa maisha yao yameboreka? Ukizungumza na wale wakazi wa pale, wanasema maisha yao yameboreka?
La.
Mm.
Nikizungumza na wananchi kutoka kule eneo ya Kibera,
Mm. Mm.
hivi leo nakwambia kuna wengi wamelala bila kula chakula cha usiku.
Mm. Mhm.
Kuna wengi hawana kazi. Shida kubwa ni kuwa viongozi wameweka uongo mwingi na kila mara kutembea na jina ya Kibra ama sehemu zingine za vitongoji duni.
Mm.
Oh, serikali inafanya vizuri. Hakuna, hakuna.
Mm. Mm.
Najua nitakuelezea kwa undani sana tunavyoendelea, lakini nakwambia hakuna.
Mhm. Mhm. Hakuna. Katika miaka mitatu ni vile vile,
Hata imekuwa mbaya zaidi, mbaya zaidi.
imekuwa mbaya zaidi. Unasema vipi Bwana Meshack kulingana na swala hili? Wewe unaona vipi kwa maisha yako wewe, maisha ya wale wananchi ambao unakutana nao, maisha yao yameboreka ama inakwenda vipi?
Well, maisha vile tunaona sana sana unachangiwa wananchi, serikali na pia unaangazia economy vile iko katika hata region hii ya East Africa, na unakombea unaona nchi yetu inaendelea wapi.
Mm. Mm. Mhm.
Nafikiri serikali imefanya kazi kubwa sana.
Mm. Mm.
Ni kwamba walipata kuanza kazi na challenges mingi sana, na hii ni kitu ambazo kila mwananchi katika nchi yetu ameona.
Mhm. Mm.
Nafikiri Rais Uhuru Kenyatta na deputy wake na serikali yake kwa jumla wamejaribu kuinua kufanya kazi vilivyo, lakini unajua kwamba wakati walichukua kazi hii
Mm. Mhm. Mm. Mm.
walikumbatana na challenges mingi ambazo tunazijua.
Mm. Challenges kama gani?
Challenges mingi, unajua wakati serikali waliingia one, kulikuwa na mambo mingi kutoka serikali ingine.
Ukisema mm, mm, mm.
Unajua walishikilia serikali ambayo ilikuwa na serikali ya mkate. Hii serikali ya mkate nusu ilikuwa na matatizo yake, na hawa jamaa wakaingia kazi, wakapata ile mzigo yote ya mkate nusu ikaingia kwao.
Eh. Mhm. Eh.
Sasa unaona wanajaribu sasa kubalance ile mzigo wa upande mwingine na ile sasa mpangilio yao walianzia.
Mm. Mhm. Lakini imekuwa miaka mitatu baadaye na kama wananchi tulitarajia kuwa wakija na mfumo huu mpya wa serikali za kaunti mambo yatakuwa bora zaidi.
Na yes, ndio serikali za kaunti hujui kwamba serikali hii ndio serikali ya kwanza kuanzia kuendeleza serikali za kaunti ama kuanza kuimplement constitution yetu.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua kwamba kaunti zetu ni mingi sana, na tulianzia ni kama mtoto anatembea, unamwambia kura hii, kimbia, ongea.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa bahati mbaya kwamba walianza na mfumo huu wa county system ambazo wengi wetu katika nchi ya Kenya viongozi tunatarajia kwamba tunaweza katika next parliament nafikiri kutakuwa na changes mingi sana.
Mm. Mm. Eh. Mhm. Mm. Kutakuwa ni bora zaidi.
Tutapoleza hii constitution, tutaleta in tumeona mahali makosa iko, tunaona mahali tutaweka viraka hapa, tutaanza kufanya hiyo ndio tuweke mambo sawa sawa.
Ehe. Mm. Mm. Eh.
Lakini serikali nafikiri kwangu wamejaribu sana, mgawaje kama kuna makosa kidogo kidogo, hiyo ni kawaida, lakini wamefanya vizuri.
Mm. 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 Hiyo ni kawaida. Kwako wewe, hii serikali ya kaunti ndio ya kwanza katika serikali hii. Wengi matarajio ya Wakenya ilikuwa hela na maendeleo yataweza kufikia mwananchi pale mashinani. Umeona hayo maendeleo? Hii serikali ya kaunti imeweza kusaidia Wakenya?
Kwanza dadangu Maureen, ningeomba tuache kulinganisha serikali kufanya kazi kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, kwa sababu serikali ya kaunti ilipewa asilimia 15 peke yake, asilimia 85 imebaki serikali kuu.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Na hivi leo utatembea mtaani utasikia angalau serikali za kaunti Wanasikika kule chini.
Mhm.
Lakini wale walio na pesa 85% wamefanya nini?
Mhm. Mhm.
Wakati Uhuru Ruto alikuwa anafanya kampeni baada ya kuchukua uongozi kwa Mheshimiwa Mwai Kibaki na Mheshimiwa Raila Odinga, Kibaki na Raila walijenga barabara, ukitembea unazipata.
Mm. Mm. Ni kweli. Ehe.
Niambie, tangu Uhuru Ruto achukue uongozi wameweka inchi ngapi ya lami?
Mhm. Bwana Mochoge atatueleza.
Atueleza hiyo, atuambie ni wapi wameweka inchi ya lami, an inch.
Mm.
Uniambie walisema mambo ya infrastructure, tumetembea popote hatuoni.
Mm.
PR.
Walizungumzia maternity, walizungumzia laptops.
Exactly. Maternity walisema kuna matibabu ya bure na hasa kwa mama ambaye anaenda kujifungua.
Mm.
Juzi umesikia Governor Kabogo akisema namna gani? Tunafunga manake pesa hatupatiwi.
Mm.
Haja gani waambie mama waende wazae na governors watoe pesa walipe mama wazae na baadaye serikali kuu haitoi pesa.
Mm. Utasema vipi Bwana Mochoge? Maanake hizo zilikuwa ahadi, ndio zilikuwa ahadi ambazo zilifanya wanawake wengi kupigia kura.
Mimi sisemi kwamba natetea serikali, hapana.
Mm.
Mimi naangalia kutoka the bird's eye, kumulikia serikali inafanya kazi gani.
Mm. Mm.
Na wacha niseme ukweli, hii mambo ya kusema hii free maternity what, tena wakati former prime minister alikuwa anafanya campaign last time alisema angalia history alafu tuseme future.
Mm. Mm. Mhm.
So history tells us hawa watu wote wanapiga kelele, eh?
Mm.
Hii mambo maternity kukua huko last time, that's the government, mkate nusu na serikali zingine ilikuwa na taabu kubwa.
Mm. Eh. Mm. Ehe.
Wananchi wameteseka nchi hii kwa siasa ya ukora na kudanganya na kujipendekeza kwamba sasa niko opposition nasema hivi.
Mhm. Mm.
We need to be principled.
Mhm.
Viongozi wawe kitu nasema leo kama uko opposition utaisema kesho ukiwa kwa serikali.
Ehe.
Hiyo ndio uongozi mzuri.
Mm.
Lakini uongozi wa kufanya acrobatic. Sasa ukiangalia kama kiongozi wetu wa CORD, viongozi wa CORD, wengi wao walikuwa kwa serikali nusu, kama nakumbuka, mkate nusu ya Kibaki na Raila.
Mm. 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 Mm.
Wengine walikuwa mawaziri, hasa wako katika serikali nyingine.
Mm.
Wamemix.
Eh.
Wale walikuwa ile taabu yote ilikuwa kwa serikali nyingine, even kutoka serikali ya Kenya ya Kibaki ya NALC.
Mm. Mm.
Wamekuja, wamepinduka, wamechange mpaka wameishia serikali, wengine wameishia opposition.
Sasa ni kwa sababu kwa hivyo unasema kwa sababu viongozi ni wale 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 wale.
Viongozi wetu ni wale wale, ni nguo wana change.
Eh.
The best nchi hii tunaweza kufanya kama viongozi ni kuangalia tatizo na kulitengeneza, kama uko opposition ama uko kwa serikali.
Eh. Mm. Mhm.
Kama serikali haifanyi kazi kweli, kuna mahali tunaona kama serikali itafanya kazi na wanaambiwa wanafanya, wanarekebisha.
Mm. Ehe. Mhm.
Lakini si lazima ukiwa kama uko kwa serikali, uko nje ya serikali kwa opposition, unaanza kuweka matope kila mahali.
Mm. Mm. Mhm.
Ukiangalia mzuri mambo ya amesema maternity, amesema mambo ya what else, roads, laptops, what?
Mm. Laptops. Eh.
Well, laptops huwezi kuongea sana kwa sababu I'm yet to see it happening. Kwa hivyo kwa laptops nataka pia tuone itengenezwe hiyo. Ilikuwa imesemekana watengeneze. Lakini mambo ya barabara sioni ni gani alifanya kazi. Hizi wanasema ya Kibaki, si ni imetoka hapa Thika, imeishia hapa Nairobi.
Mm. Mm. Lakini kuna hiyo ambayo tunaona, hiyo tunaona.
Tena wapi barabara zingine? Wapi? Na hizo ni mkotaba, sijasoma nione vile ilikuja.
Eh. Mm.
Lakini hiyo ni barabara imetengenezwa. I think tutengeneze katika nchi mzima.
Mm.
Mimi nataka viongozi wafanye hivi. Mimi pia ni kiongozi.
Mm.
Mahali nimetoka West Mugirango.
Mm.
Nyinyi mnasema barabara. West Mugirango particularly kule nimezaliwa.
Mm.
Tangu Yesu atoke dunia akaenda mbinguni, barabara haijaonekana.
Eh. Barabara haijaonekana.
Hata greater kushika barabara uone.
Eh. Kuweka murram.
Na hiyo useme Kenyatta mzee, ukuje Moi, ukuje Kibaki, ukuje mtoto wa Kenyatta sasa.
Eh. Moi. Mm. Eh.
Eh?
Eh.
Hiyo kitu mimi hakuna kiongozi nitapeana marks kwa hiyo. Kwa hivyo what I'm saying,
Lakini mm.
ikiwa viongozi wataanza ku oppose ama kuambia serikali kwamba wachafanya kazi kwa sababu wako opposition, hiyo siwezi kukubaliana.
Mm. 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 Mm.
Kiongozi lazima awe principal. Ukiangalia nchi za ng'ambo, democracy zile zimeendelea sana, haswa America, Britain, yeah, nchi za Europe.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama uko opposition na lakini serikali inafanya kitu mzuri, hiyo nasema ni sawa, unakuwa objective.
Mhm. Mhm.
Kama uko kwa serikali Na iko makosa kwa serikali, una point out mistake, kwa sababu serikali si ya binafsi, ni serikali inahusu wananchi wa nchi hiyo.
Ehe. Unahusu wananchi na ndio maana tuko hapa kwa sababu ya mwananchi.
Sisi sote tuko hapa. Kwa hivyo makosa ikipatikana, unasema makosa iko hapa, lakini si lazima ukiwa kwa opposition uniropoka mpaka ile makosa ulifanya ukiwa kwa serikali ile ingine bado unaisema. Maana yake you are shooting yourself from the foot. So hiyo mimi naona kumalizia kwa hiyo point, serikali ya President Kenyatta nafikiri ipewe nafasi kidogo, wachenge nchi ile wanaweza, alafu wakiingia kipindi kingine ile inaitwa Dar es Salaam 2017 2022, wata implement vitu.
Bwana eh. Eh. Eh.
I think that's my honest opinion.
Kwa hivyo saizi ni mikakati ya kupanga, Bwana Jera, saizi ni kupanga.
Sasa ni kupanga, kupanga, kufunga, kupanga, kufunga mpaka mambo inaisha
Miaka hii 5 anasema ni kupanga,
Nashangaa
na kutengeneza.
muhula huo mwingine ndio iwe kutengeneza.
na kiongozi ambaye anaomba kiti ya ubunge akiambia wananchi wa Kenya waongoje wapangwe.
Eh.
3 years imeisha, nothing imefanyika, massive corruption. Anaambia wananchi nyi kaeni tu hivyo hivyo mpangwe. Huyu anataka kuwa mbunge na amehakikisha ya kuwa kwao hakuna chochote serikali imefanya. Kwa hivyo yeye hatafai kuwa kwa serikali, yeye anafaa aje opposition, maana yake serikali haifanyi chochote. Serikali wakiingia kwa uongozi walitangaza mambo mengi sana, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya infrastructure, vitu mingi sana. Lakini hivi leo wananchi wanakufa njaa. Mambo ya security, nchi gani unajivunia kama Mkenya wakati National Hospital mtu anauliwa bila usalama?
Ehe.
National Hospital mtu anadungwa visu. Hiyo ni nchi yako, unasema uko nchi yako. Sasa wale wengine wote wako pale ndani wako katika maisha gani?
Kitu kile Bwana Ochieng, kitu kile ambacho wakazi wa Kibera sana sana wanalilia, maanake wewe unawakilisha pale, ni kitu gani ambacho wanalilia sana kama wakazi na wananchi wa mtaa huo wa Kibra?
Hatuwezi tukasema kwanza usalama umedorora kabisa. Pili, hawana makazi. Juzi mnasikia mambo mengi hapa ati NYS imekuja Kibera, wamefanya nini, wamefanya nini. Hao watu wanaongeza chumvi kwenye maruninga na maredio. Mambo ya vyoo zimekuwa pale wakati Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa mbunge pale.
Hizi dhana za kuwa kuna flying toilets hamna tena maeneo ya Kibra.
Mheshimiwa Raila Odinga alimaliza. Sasa leo haja gani kuja jenga nyumba kubwa kama nyumba ya kuishi uite choo, na huyo mwananchi hana chakula, unatarajia aende kwa choo baada ya kula nini?
Kuna yale mambo ambayo wakazi wa Kibra wanalalamikia wangekuwa wametimiziwa, ni mambo kama yapi?
Okay, asante sana. Kwanza, wakaji wa Kibra wangependa kuwa na makazi, lakini kwa sababu unajua kazi labda ni chache, serikali inajua population ya Kibra peke yake ni kubwa sana. Nataka kuambia leo kama hujajua kuwa Kibera ndio ina kila ujuzi ambayo umepata Nairobi hii na Kenya hii. Hapo ndio kuna mafundi, hapo ndio kila aina ya fundi ambayo nataka ambaye anafanya kazi industrial area utampata Kibera. Kama serikali kuu ambaye mara hii hakuna ile vita ya kusema hii ni serikali ya mkati nusu, ati huyu anavuta pande hii, huyu anavuta pande hii, wangekuja na waweke factory ili wananchi na wamama wa Kibera wapate nafasi ya kufanya kazi, ili hata zile wanaweza kuuza zipelekwe into another market.
Ehe.
Lakini serikali kuu imetuacha na kuja kutengeneza pesa kwa uongo ya kujenga mavyo. Wanajenga choo ambaye inastahili kugharimu kama labda 700,000 inawekwa milioni 3. Sasa hiyo mtu akusaidii, hiyo ni mtu anakugandamiza. Jambo lingine muhimu, Kenya, hata si Kibra peke yake, tuna ugonjwa na kasumba unaoitwa negative ethnicity, ukabila. Manake maendeleo pia inakuja mahali watu wameungana pamoja kama Wakenya.
Ehe.
Hii ndio kitu serikali kuu na wananchi wote kwa jumla wanaanza kuhubiri popote na waseme mambo ya ukabila tuachane nayo. Maanake maendeleo itakuja mahali kuna watu wameishi pamoja. Kama hakuna hii lugha ya wewe ni kabila fulani, wewe ni jamii fulani, hatuwezi tukapiga hatua. So serikali hiwache kuonea sehemu zingine, vile umesikia mwenzetu akisema hapa.
Kama mwingine amesema.
Unasikia kwa mfano, ni kwa nini Kibera kunajengwa choo na haujakula?
Lakini ukienda sehemu nyingine ya Central unajengewa factory.
Mm.
Nini inafanyika? Why is it?
Unajengewa choo na hujakula, utakitumia vipi kama hujakula?
Vipi? Na Kibera wanaweka choo, lakini Central Province ukiingia wameweka factories. Ni kwa nini? Nini inafanyika hapa?
Bwana Mochoge, kuna wale ambao wanalilia ajira. Anasema wakazi wa Kibra wanalilia ajira.
You know,
Najua wakazi wa Bomachoge, West Mugirango, samahani, wanalilia ajira.
West Mugirango.
Na serikali iliahidi kazi 500,000.
Tasema mambo machache.
Zipo wapi?
Kwanza hizo kazi si wakati wa serikali ya Mheshimiwa Rais Kenyatta sasa.
Mm.
Hiyo kazi imekuwa ni kitendawili kuanzia serikali ya NALC mpaka sasa.
Mm. Mm.
Nafikiri let's not lay blame kwa serikali moja. Na pia nilikwambia mambo ya kazi ya 500,000 jobs kuanzia serikali ya Kibaki hakuna X, serikali ya mkatanuzu ya Raila na Kibaki tukafikiri Raila akiingia naye atasaidia kusukuma, ikakuwa ndio wasi.
Mm. Hakuna.
Sasa wakati Uhuru ameingia, mimi nataka kuuliza kwamba serikali sasa iingilie mambo ya vijana.
Mm. Mhm.
That one nasa kusema vijana wa nchi wa Kenya wasaidishwe. Ukiangalia sana iko mipango.
Mm.
The first lady wa nchi yetu ameenda Kibera sana.
Mm. Mm. Mhm.
Wakati wa Mheshimiwa Raila alikuwa prime minister na co-president as mkatanuzu serikali, hata wakati alikuwa mjumbe miaka mingi huko hii Kibera, ukiangalia wakati wa NALC, oh, miaka yote ilikuwa ma flying toilets tupu, na alikuwa huko.
Mm. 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 Mhm.
Hii mambo ya kuabudu mtu, hii mambo ya kuona popular stock katika mikutano na kusema power power na kupiga yes, wananchi wajue kwamba kiongozi aweze kutenda kazi wakiona.
Ndio inatuharibia kama Wakenya. Na kwa sababu
Na tuache mambo amesema ukabila. Ukabila hii anasema Ochieng, mimi sijui iko namna gani. Nafikiri ukabila inachezwa na makabila tatu katika nchi hii, tatu or four bigger tribes.
Mm.
Mimi kutoka community ya Mukisi hatuna ukabila because sisi ni watu wadogo.
Mm. Mhm.
We are the mercy of the bigger guys.
Mm.
Kwa hivyo mambo ya ukabila inapikwa na kuchengwa na kabila kubwa.
Mm. Na tunasema kweli kuwa
Ochieng tribe is one of them. So tuache kucheza na mambo ya ukabila, tuache the main agenda ya kudevelop nchi yetu. Kwa hivyo mambo ya flying toilets Kibera anasema taabu ni yao peke yao.
Wacha nimsaidie kidogo.
Mambo ya barabara Kibera hakuna, hata ni vichorochoro. Tumekuwa na prime minister kwa miaka mingi hakuna. Are you telling me kwamba wakati yote Raila amekuwa huko alishindwa kutengeneza?
Wacha nimsaidie manake.
Tuangalie swala jingine.
Ya, wacha nimsaidie.
Haya, tuengelee mambo
Tuangalie
Naomba nimsaidie kidogo.
ya insecurity na vitu vingine vile wamesema. Now nafikiri serikali iko sasa ikipewa nafasi na at least encouragement, given challenges wanaendelea kupata, wanaweza kutenda mambo mazuri.
mm. Mhm.
Lakini wakati wako na makosa, tunatoa makosa. Unaona? Makosa yanatolewa, alafu wanaambiwa tusukume tuende mbele.
Mm.
Kitu mimi sipendelei ni watu ambao walikuwa serikali ndani, wanageuza nguo, wanaanza kupiga mpira ambao ni ukora.
Naomba nimsaidie kidogo tafadhali.
Ehe.
Kwanza, Lang'ata mara mingi inasemekana imekuwa na watu karibia milioni 1. Na ilikuwa Lang'ata moja, hivi leo ni Lang'ata na Kibra.
Mm.
Mbunge alikuwa ni mmoja, Mheshimiwa Raila Odinga.
Mm.
Pesa za CDF wakati ule ilikuwa inapatiwa 76 million for Kibra and Lang'ata.
Mm. Mhm.
Hivi leo Kibra peke yake inapata karibu 90 million na Lang'ata pia vile vile.
Mhm. Mhm.
Inamaanisha Kibra na Lang'ata inapokea karibu 180 million.
Milioni.
Wakati Mheshimiwa Raila alikuwa mbunge alikuwa anapokea 76 million na anafanya kazi kwa hizi eneo zote mbili.
Mm. 2.
Hivi leo nenda Kibera, ukitoka kwa DC utembee mpaka chini kule inaitwa Darajani, tena uzunguke uende Karanja, uzunguke uende Kotini, Raila Odinga ameweka lami.
Mm. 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 Mhm.
Huyu anasema hakuna lami, ni kama anaishi Mugirango, anaongea mambo ya sehemu ambayo hajui.
Mm.
Toka High Rise uje mpaka Undugu, Raila ameweka lami, na ameweka lami akiwa waziri mkuu, serikali ya nusu ambayo saa zingine unavuta unanyimwa.
Mm. Mm.
Na waziri wa fedha alikuwa nani? Uhuru Kenyatta. Wacha malize hiyo.
Tuangalie swala jingine. Mm.
Uhuru Kenyatta alikuwa waziri wa fedha.
Hivi leo Uhuru ameingia kwa serikali, amekuja kumaliza sehemu ambayo Raila alibakisha. Raila ameweka 8 kilometers. Uhuru Kenyatta na serikali yake mzima bila nusu mkate amejenga only 6 kilometers. Raila 8 na nusu mkate, nani amefanya kazi? Kwa hivyo mwenzangu, tembea ujue.
Swala moja kuhusiana na maendeleo ya wananchi. Tuliahidiwa Youth Fund, Women Fund, hazipatikani. Wengi wa wale ambao wanazungumza hapa katika Chee Live wanasema hizi pesa hatujui zinatolewa wapi. Na ilikuwa ni kuwasaidia wanawake, kusaidia walemavu, kusaidia wa vijana. Zipo wapi?
Pesa hizo za Youth Fund, again I go to history. Imekuwa ni mchezo wa paka na panya. Serikali ya last time tulikuwa na pesa zilikuwa zimetengwa mingi sana. Yenyewe ni kweli vijana hawakupewa pesa. Ukikumbuka sana pesa zilikuliwa wakati wa serikali ya mkate nusu tena. Sababu naenda hivyo kwa sababu tuende history according to Raila.
Tuanze history, tuangalie sasa ahadi za sasa.
Pesa history alafu tuende mbele. Una ile alafu naganga hiyo nyingine. Pesa zilikuwa za youth, zilikuliwa Kenya hii millions of money, pesa mingi. Watu walipiga kelele ambayo yule msimamizi wa hiyo pesa alikuwa katika docket ya the former prime minister. Nakumbuka alikuja, alikuwa ng'ambo, akadefend huyo official kwamba pesa zichapotea. Tukuje kwa serikali hii. Kwa hivyo tuache kucheza na kuleta siasa asibu watu waangalie nyuma. Tunaona what is happening. Kwa hivyo sasa wakati huu nafikiri vile mimi naangalia, unajua mipango mingi imewekwa na hii serikali.
Na za sasa?
Na nafikiri next program ukiwa na kama hii unahitaji uite waziri moja katika serikali ya Uhuru Kenyatta.
Aje tuambie mwenyewe hela ziko wapi?
Ndio sasa ndio atuelezee amefanya hii na hii na hii, alafu unaniita nijue kama namsupport na mtongoa hii natoa hii, tunamweka sawa sawa right. Nafikiri youth fund, to be honest, natakana vijana wa nchi hii waangaliwe na pesa zao zote kwa vijana wapewe pesa. Lakini nafikiri ni constituency. Tukiangalia katika where I come from, West Mugirango constituency, honestly, pesa za youth nasikia zinakuwa allocated, lakini zinaishia ishia huko kwa mchumbe huko.
Vijana wenyewe hawapati.
Mchumbe huko, mchumbe anasifungia kule kule tu, zinapotea.
Haya.
Pesa za akina mama zinaingia hapo kwa mheshimiwa zinada. Alafu ukiingia pesa za even the elderly, we have such funds. Zinakuja huko pia sina.
Zinapotea.
Kwa hivyo nafikiri hii ni implementation katika constituency level. Maybe the national government haiwezi kuwa aware kwamba pesa upande hazifiki.
Hazifiki kwa wananchi.
Nafikiri wajumbe wanahusika respect to constituencies ndio tabu kubwa.
Haya, tunapomaliza, kwa sababu Wakenya wengi wanataka maendeleo. Miaka 3 imepita, mwaka huu unaisha, bado miaka 2. 2016 itakuwa ni makampaign, 2017 tunakwenda kupiga kura. Kwako wewe ungetaka wale watu ili maendeleo yawafikie, serikali hii inafaa kufanya nini? Ndio si wakazi wa Kibra tu, lakini wakazi wa Kenya kwa ujumla wafanye nini ndio maendeleo yawafikie na maisha yao yaweze kuboreka?
Kwanza dadangu, kabla nijibu hiyo, dakika moja tu nimwambie ndugu yangu hapa anaombea kwa nia kiti ya ubunge wa Mugirango. Na muhula uliopita alifanyia chama cha ODM campaign mpaka dakika ya mwisho. Leo anasema hapa walichukua pesa za vijana na mama, na alifanyia campaign mpaka dakika ya mwisho, aliposhindwa ndio akaruka ameenda Jubilee. Sasa nashangaa mbona alifanya kampeni ya chama ambayo iliiba pesa na akaimba Raila Raila Raila, aliposhindwa kwa nomination ameenda Jubilee, anasema chama ni mbaya. Hiyo mambo ingine hiyo.
Serikali ifanye vipi kule kuboresha maisha ya Wakenya?
Serikali ifanye hivi. Kwanza ni aibu sana. Tunaongea mambo ya pesa za vijana, vijana hawana kazi, pesa zinakuja zinapotea. Leo ukisoma gazeti unasikia kuna mama nyumba yake imepatikana millions of shillings, wakati mkaaji mmoja wa Mathare ama Kibera amelala njaa. Hii serikali kwanza, ili isaidie wananchi, mambo ya ufisadi iishe. Bila ufisadi kuisha, ufisadi iko kila mahali, mpaka kwenye sports. Yeyote anayepewa nafasi ya kufanya kazi kwa Kenya anaenda kuiba.
Amalizane na ufisadi. Ya mwisho tukimaliza, muda umeisha.
Ufisadi kwanza,
Serikali ifanye nini ilete maendeleo na kuboresha maisha ya Wakenya kwa ufupi?
Serikali nafikiri ikaze nuts katika problem in implementation. Ikaze nuts kwamba kama pesa zimetolewa katika kutengeneza barabara fulani katika nchi. Yeye ako na bahati kubwa ametengenezewa 6 kilometers. I'm surprised. 6 kilometers ndugu yangu Kibera huko na bahati kubwa.
serikali kubwa na nusu mkate Raila ameweka 8.
Sisi wanataka kupiga asante kwa serikali ya Uhuru. Sisi kwetu nyumbani ingawaje na support serikali hatujapata barabara, hatujapata vitu vingi, lakini tunajua Kwamba ikiweko viongozi wawe serious enough na
Wacha na serikali
Na implementation.
alafu wa implement. Problem in implementation. Nataka viongozi wa implement mambo ya serikali, alafu wasie wakipata pesa zinaingia kwa mfuko ya watu. Corruption hiyo amesema ndiyo inaleta hii taabu yote. Pesa zinatolewa kwa serikali kuu, zikiingia kwa mfuko ya wananchi, I mean ya viongozi fulani, zinaingia kwa, like now devolution hii ni devolution towards pockets, mfuko ya watu.
Kwa hivyo masuala ya ufisadi na implementation serikali iangalie, ndio maisha Mkenya yataboreka na tuweza kutimiza ahadi zao.
So yeah, iangalie. Yes, implementation, yeah.
Nitasema shukran sana. Siku nyingine tukiwa na wakati mwingine zaidi nitawaita tuweze kuendelea, sio?
Thank you. Asante sana.
Asante sana.